Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ulillah, amma ba'du. Tumekutana leo tena bimashiatillah katika kipindi chetu kingine cha kukumbushana mambo mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu. Somo letu la leo linazungumza kidogo ifahamu Shaaban. Kidogo ifahamu Shaaban ndio kichwa cha somo letu. Siku za nyuma tulipata kutoa darasa linalozungumzia maana ya herufi za neno Shaabana. Tulipata kuzungumzia maana ya herufi ya neno Shaaban, yani ile shin, ain, be, alifu, nuni. Tulipata kuzungumza huko nyuma. Sasa leo tunasema kidogo ufahamu mwezi wa Shaabani. Mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifunga sana somo za sunna katika mwezi huo, mpaka ikatokea maswahaba radhiallahu anhum baadhi yao wakamuuliza, mbona tunakuona wafunga sana katika sunna ndani ya mwezi wa Shaabani kuliko miezi mingine? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huu ni mwezi ambao wanaghafilika sana watu, mwezi ambao uko katikati ya Rajab na Ramadhani, mwezi ambao katikati ya Ramadhani na Rajab. Sasa leo tunaleta somo kidogo ufahamu mwezi huu. Mwezi wa Shaabani ni katika miezi yenye mabora mengi. Mwezi wa Shaabani ni katika mwezi wenye mabora mengi. Leo tunakuletea baadhi ya hayo mabora. Tunakuletea mabora matano tu, lakini ni katika mwezi wenye mambo matukufu mengi. Jambo la kwanza katika mambo bora yaliyomo katika mwezi wa Shaabani, hapa kuna tofauti. Sizungumzii matukio yaliyotokea ndani ya mwezi wa Shaabani. Kuna darasa matukio yaliyotokea ndani ya mwezi wa Shaabani ni darasa mbali, lakini tunazungumzia mabora yanayopatikana ndani ya mwezi wa Shaabani. Mabora yako mengi, lakini kama ambavyo wengi wetu mliomba kwamba tufanye masomo kidogo yawe ni kadari kwa sababu ya MB, na wengine mnakuwa ni watu wa makazini, basi kwa sababu tunawapenda wakati mwingine tunakwenda na vile utashi wenu ulivyo. Jambo la kwanza linaloonyesha ubora wa mwezi wa Shaabani, shaharu turfau fihi a'malu ila Allahi ila rabbil alamin. Shaharu turfau fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Sababu ya kwanza kuwa Shaabani ni mwezi mbora, ndiyo mwezi ambao zinakusanywa na kuwekwa pamoja amali za mja za mwaka mzima kwenye rekodi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo mwezi ambao zinakusanywa amali zote za mja alizofanya kwenye mwaka mzima, zinaingizwa kwenye rekodi ambayo Mwenyezi Mungu kaipanga kwenye mwaka huo. Kwa hiyo ni mwezi ambao ni vizuri tukauhitimisha kwa kufanya mema mengi. Ni mwezi ambao tukauhitimisha kwa kufanya mema mengi. Na ndiyo maana baada ya Shaabani kunafuata Ramadhani. Ramadhani ni kama vile tunaanza tena usajili wa kukusanya amali za mwaka upya, na hilo linaanza kwenye Ramadhani. Kwa hiyo moja kati ya mabora Yanayopatikana katika mwezi wa Shaabani ni kwamba amali za binadamu na majini za mwaka mzima zinakuwa tayari zimesajiliwa ndani ya mwezi wa Shaabani. Ya pili, fihi nazalati ayatu salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Fihi nazalati ayatu salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya mwezi wa Shaabani ndiyo mwezi ambao ilipatikana aya ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya hiyo imeshushwa ndani ya mwezi wa Shaabani. Naam, imeshushwa ndani ya mwezi wa Shaabani. Ubora katika mabora mengine, shaharun kana yasumu nabiyu sallallahu alaihi wasallama kathira. Shaharun kana yasumu nabiyu sallallahu alaihi wasallama kathira, ndiyo mwezi ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga swaumu za suna nyingi, siku nyingi. Ndiyo mwezi ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga swaumu za sunna siku nyingi ndani ya mwezi wa Shaabani. Na kama alivyotanguliza mwanzo, alivyoulizwa, kwani tunakuona wafunga sana ndani ya mwezi huu? Akasema mwezi huu ni mwezi ambao watu wengi wanakafilika nao, hatushughulishi nao sana kama tunavyoshughulika na Ramadhani na Rajab. Kwa hiyo hilo ni la tatu. Kama Mtume swalla sallam alikuwa anafunga saumu nyingi sana ndani ya mwezi wa Shabani za sunna, basi na sisi pia tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tufunge saumu nyingi za sunna, ikiwepo zile siku za tarehe 13, 14 na 15. Katika mabora yaliyomo katika mwezi wa Shaban, shaharu yuktabu fihi limalakul mauti man yaqbibu. Shaharu yuktabu fihi limalakil mauti man yaqbidu, ndiyo mwezi ambao anaandikiwa tena upya malakul mauti wale watakaowafisha ndani ya mwaka. Shaharun yuktabu fihi limalakil mauti man yaqbidu, mwezi wa Shabani ndiyo mwezi ambao anaandika orodha, inaandikwa orodha upya ya kukabidhiwa malakul mauti wale ambao watakayowatoa roho katika kipindi kifuatacho. Yani ndani ya mwezi huu mwezi wa Shabani, kuna siku ambayo inaandikwa kuandikiwa malakul mauti wale atakayewafisha. Nieleweke vizuri, malakul mauti anayo orodha ya watu wote na viumbe wote, siku zao watakapokufa, mahala watakapofia, ajali gani atakufa nayo, viumbe wote, sisimizi, kuku, ng'ombe, binadamu, majini, malakul mauti anayo orodha yao tayari. Lakini malakul mauti huwa anajiwekea usahihi zaidi kwamba katika kipindi cha mwaka huu kuanzia hapa ni wanani ambao kama vile anapitia ile orodha upya. Sasa hiyo orodha mpya hiyo kuipitia malakul mauti anaipitia ndani ya mwezi wa Shabani. Unaona mwezi ulivyo na matukufu hayo. Kwa hiyo mimi, wewe msikilizaji, yoyote yule, ndani ya mwezi huu inahakikiwa Yani ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shabani ndio kuna uhakiki. Ule uhakiki wa kifo cha mtu unahakikiwa ndani ya mwezi wa Shabani, pamoja na kwamba inajulikana ajali yake. Yani wewe unaweza ukafariki mwaka 2080 na unaweza ukafariki hivyo kwa mfano, lakini kila anapofika Shabani unahakikiwa tena, huyu bado, huyu kasogea, huyu keshkutwa. Hiyo unahakikiwa ndani ya mwezi wa Shabani. Ona jinsi mwezi huu ulivyo na mambo. Hiyo ni ya nne. Ya tano, kana almuslimuna idha dakhala Shaabanu akabu ala masahifi faqara'uha. Kana almuslimuna, walikuwa Waislamu wa mwanzo, idha dakhala Shaaban, unapoingia mwezi wa Shaaban, akabu ala almasahifi, wanakumbatia kwa nguvu zote mashafu, faqara'uha, wanakuwa wanaisoma mara kwa mara. Sisi leo tunasubiri mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi wa kusoma majuzu mengi, majuzu mengi, majuzu mengi. Lakini baadhi ya watu wema walikuwa huko, unapofika mwezi huu wa Shaaban ndiyo mwezi ambao wanakumbatia mashafu. Kuzikumbatia maana yake sio kwamba wanazitoa vumbi, wanaziweka mahala patakapoonekana, la, yani maana yake wanazidisha kusoma Qur'ani ili unapofika mwezi wa Ramadhani tayari wawe tayari wameshakuwa na maandalizi ya kutosha. Yani tunasema ni kama kusema mwezi wa Shabani ulikuwa ni mwezi wa kufanya mazoezi, kuisoma Qur'ani sana, ili mwezi wa Ramadhani ukifika kuwe kuna mwendelezo wa kuisoma Qur'ani sana. Hiyo ni ya tano. Ya sita, kanu yakhrujuna az-zakata fihi, kanu yakhrujuna zakata fihi, watu wengi wa mwanzo, watu wema wa mwanzo walikuwa wanakithirisha kutoa zaka za mali ndani ya mwezi wa Shabani. Walikuwa wanakithirisha kutoa zaka za mali ndani ya mwezi wa Shabani. Kwa nini walikuwa wanafanya hivi? Walikuwa wanafanya hivyo kwa kufuata maelekezo na mafundisho ya Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Anasema sisi tulikuwa tunapotaka kuliendea jambo tukufu, jambo kubwa, tunatanguliza kwanza amali salihi, ili tukifika kwenye jambo hilo Mwenyezi Mungu atupokelee bila uzito wa aina yoyote. Sayyidina Ali anasema karamallahu wajhahu, sisi tulikuwa tunashughulishwa na kutafuta sababu za Mwenyezi Mungu kutukubalia amali kabla tujifanya hiyo amali yenyewe. Tulikuwa tukishughulishwa sana na kutafuta sababu za kukubaliwa amali kabla hatujafanya amali yenyewe. Kwa hiyo watu wengi katika wema walikuwa inapofika mwezi wa Shabani wanakithirisha kutoa zaka katika wale watu ambao wana mali na viwango vimefikia mahala pake, wanakithirisha kutoa zaka. Kwa nini wanafanya hivyo? Ili kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Ikifika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu na yeye awe ni mwenye kuwapokelea mali zao kwa wepesi na kwa haraka. Ya mwisho, sharu fihi lailatul khair, shahrun fihi lailatul khair. Ndani ya mwezi wa Shaaban, ndani yake kuna usiku katika mausiku matukufu. Ndani ya mwezi wa Shaabani ndani yake kuna usiku miongoni mwa mausiku matukufu. Ni usiku gani? Ni ile Lailatu Nisfi min Shaaban. Lailatu Nisfi min Shaaban ni ile usiku wa kuendea nusu ya mwezi wa Shaabani, yani ile tarehe 13 kwenda tarehe 14, usiku wa tarehe 13 kwenda tarehe 14, Ule usiku ni katika usiku bora miongoni mwa mausiku bora. Na hapa nikumbushe kitu kingine. Hii miezi mitatu, Rajab, Shaban, Ramadhan, ndani yake ndimo mnapatikana mausiku matukufu. Ndiyo inapatikana mausiku matukufu. Ndani ya Rajab kuna Lailatul Isra, kuna usiku wa kupelekwa Mtume swalla salama mbinguni. Ndani ya Shabani kuna Lailatul Nisf min Shaban, kuna usiku wa nusu ya Shaban. Ndani ya Ramadhani kuna Lailatul Qadr. Muona Mwenyezi Mungu alivyotupenda si umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtu atakayefanya ibada katika mausiku hayo Mwenyezi Mungu anampa fadhila nyingi. Ndani ya mwezi wa Shaban, nisfu Lailatul min Shaban, ni siku ambayo watu wanasamehewa sana madhambi isipokuwa watu wawili. Ndani ya nisfu min Shaban ni katika usiku ambao watu wengi katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanasamehewa madhambi yao mengi isipokuwa watu wawili. Mtu wa kwanza ni mushriki na mushahid, mtu ambaye ana kinyongo na mwenzie, mtu ambaye hataki suluhu, kumaliza ugomvi. Wamekuja watu kutaka suluhu, unagombana na fulani, wewe ukakataa suluhu. Ndani ya usiku wa nisfu Shabani huwezi kufutiwa madhambi. Kwa hiyo tumeona tulete mabora saba tu yaliyomo ndani ya mwezi wa Shabani, lakini mwezi wa Shabani una mabora mengi mengi mengi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.